Moja ya changamoto kubwa sana ambayo watu wengi wanaokuwa wanahudhuria usaili wa mahojiano wa kazi au Oral Job Interview wanakuwa wanakumbana nayo ni kushindwa kujua namna ya jinsi ya kuyajibu maswali ambayo wanakuwa wanaulizwa au jinsi ya kuyatackle maswali ambayo wanakuwa wanaulizwa kwenye huo usaili. Mfano huyu alikuwa amenitafuta jana akawa ananiuliza hivi, kwa mfano nikaulizwa swali la "What is your weakness and strengths?" Je, swali hili linahitaji vitu gani au nilijibu vipi? Na swali jingine akawa ameniambia hivi, kwa mfano labda mimi nina skills na fani mbili tofauti, na fani ya electrical installation lakini pia nina degree ya ualimu chemistry and biology. Je, wakati wa kujiintroduce naruhusiwa kutaja na hizi kazi nyingine kwa mfano za electrical installation? So kama na wewe ni mmojawapo watu ambao walikuwa wanajiuliza hili swali au wanapata changamoto ya jinsi ambavyo watakuwa wanayatackle maswali ambayo wanakuwa wanaulizwa kwenye usaili wa mahojiano wa kazi, hakikisha unatizama video hii mpaka mwisho. Ndani ya video hii tutaenda kuangalia jinsi ya kuyajibu maswali ya usaili wa kazi au Oral Job Interview hatua kwa hatua. Nikuombe sana kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabofya hapo chini button ya subscribe, na kama bado hujasubscribe pia nikuombe uhakikishe unabofya hapo chini button ya subscribe. Hii inakuwa inanitia motisha, lakini pia inakuwa inanipa nguvu zaidi ya mimi kutenga muda kukuandalia wewe makala kama hizi zenye kukusaidia kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwenye usaili wako wa kazi, ili mwisho wa siku upate kupata matamanio yako au upate kupata kile unachohitaji na kupata matokeo kwenye usaili wako wa kazi. So let go to the business. Basically wakati katika usaili wa mahojiano au Oral Job Interview, sio kwamba labda ni unavyoulizwa swali unatoa na yani unaulizwa swali na kutoa majibu tu papo papo. Hapana. Usaili wa mahojiano ni presentation ya thamani yako. Yani tutolee mfano ni kama upo mahakamani. Sasa ukiwa mahakamani lazima uhakikishe unafanya utetezi mzuri ili jaji yule anayekuhukumu ahakikishe, ili jaji anayekuhukumu aone kwamba hauna hatia yoyote na mwisho wa siku akuachie huru au uendelee na maisha yako. Ndivyo tunaweza tukafananisha na usaili wa mahojiano. Kwa hiyo unavyoingia kwenye usaili wa mahojiano sio tu ni kwamba swali yani ni question and answers, hapana. Yani unakuwa pale upo kama unajiuza au upo kama unauza ujuzi wako, unauza skills zako. So unavyoulizwa maswali sio kama unaulizwa maswali tu na kutoa majibu, hapana. Kuna component nyingine za ziada ambazo wale watu wanaokuwa wanakuassess wewe wanakuwa wanazizingatia, sio tu yale majibu unayotoa, lakini pia hata the way unavyoyatoa yale majibu na the way ambavyo call to action zako ambavyo ipo. Basically usaili wa mahojiano na the way unavyo present thamani yako inakuwa mainly ina consist vitu vitatu. Kitu cha kwanza, lazima wanakuwa wana assess competence yako au content uliyokuwa nayo. Je, unajua nini? Vile unavyovipresent au maswali ambayo wanakuuliza unayajibu kama vile yanavyotakiwa, unayajibu accurately na kwa usahihi. Lakini pia je, hayo maswali unavyoyajibu unayajibu vipi? Unajieleza kwa namna gani? Sawa? Kwa hiyo sio kama nilivyosema awali, sio kama wana assess tu yale majibu unayoyatoa, hapana. Wanaangalia pia je, hata hayo majibu unavyoyatoa unayatoa vipi? Na component ya tatu tunasema call to action. Je, kwa nini wakuajiri wewe na wamwache mwingine? Yaani wewe ulivyoingia na anavyoingia mwingine kuna utofauti gani? Nani wamchukue na nani wamwache? Basically mimi mwenyewe binafsi nilihudhuria interview tatu tu, lakini kwenye interview yangu ya kwanza kabisa, of course kwenye written nilipata marks 94, yani mtu aliyekuwa ananifuatia alikuwa na 60 na kitu, kwa hiyo nilimwacha mbali sana, lakini cha ajabu yule mwenye 60 na kitu ndo alipata, mimi nikaachwa. Sio kwamba labda nilikuwa sijui, hapana, lakini the way baada ya kuingia chumba cha usaili wa mahojiano, the way nilivyokuwa natoa majibu yangu, yani nilikuwa siko confident, yani nilikuwa natetemeka mno, naongea haraka haraka kiasi kwamba hata majibu yenyewe wakati mwingine uelewi umeongea nini. Ndio maana leo hii na share na wewe ambaye unaingia kwenye usaili wa mahojiano ujue namna sahihi ya kuyajibu hayo maswali ili uweze ukapresent thamani yako kwa usahihi zaidi na uwe kwenye position nzuri ya kupata nini? Matokeo. Kwa kama nilivyokuambia, hawakagui tu yale majibu unayoyatoa, hapana, wala hawakagui tu kile unachokijua, hapana, lakini pia wanakagua the way unavyo present, the way, how confident you are wakati unapokuwa unatoa yale majibu, lakini pia wanakuwa wanaangalia call to action zako. Je, why should they employ you na wawaache wengine ambao wapo, au during assessment why should them choose you and not others? Kwa hiyo lazima uhakikishe unavyojibu hayo maswali yako, hizi component zote tatu zinakaa nini?
Zinakaa vizuri. Twende tukaangalie mfano. Kwa hiyo mfumo kamili wa the way unavyokuwa unatoa majibu yako kwenye usaili wa mahojiano lazima uhakikishe unazingatia hizo C tatu nilizokuambia. Kwa hiyo C ya kwanza maana yake wanakuwa wanaangalia competence, content. Je, majibu unayoyatoa ni majibu sahihi? Je, hicho unachokisema unakijua au hicho unachokielezea unakijua? Kwa hiyo they look for the competence and the content you have in your head. And the second component which they assess, wanakuwa wanaangalia confidence. How do you deliver your answers? Je, majibu yako unayatoa vipi? Unayatoa, are you confident with what you are talking? Are you confident when you are answering the question or not? Kwa hiyo wanakuwa wanaangalia, je, uko confident kiasi gani wakati unayajibu yale maswali. Lakini pia maswali mengine wanayokuwa wanakuuliza, wanahitaji kuona call to action yako, kwa nini wakuajiri wewe na wasimchague mwenzako kati ya wale wote ambao mmeattend. Kwa hiyo lazima uhakikishe hizi C tatu zote zinaenda kwa pamoja. Sehemu nyingine always lazima ujue kabisa unatakiwa ku demonstrate confidence, lakini pia kitu kingine uhakikishe una demonstrate competence yako. Alafu na kuna maswali mengine ambayo utaulizwa lazima uhakikishe unaingiza na hii component ya call to action. Why should they employ you and not others? Hebu twende tukaone mfano wa hichi kitu ninavyokuwa nakisema. Tuassume labda umeulizwa swali labda la tell us about yourself. Sawa, sasa twende tukaone, je, hizi C tatu competence, confidence and call to action zina act vipi? Mfano huyu labda aliulizwa swali la tell us about yourself. Sasa wakati wa kujibu unaweza ukaja ukasema my name is let's say labda huyu alisema my name is Tatiana Mbugi. I hold a bachelor degree in civil engineering and water resources engineering from the Water Institute. And also I'm a registered professional engineer with CRB. I have 3 years of practical experiences in construction, including working as site engineer on the Willibox culvert project with MTC company, where I was responsible for setting out, supervising excavation, concrete work, steel fixing, formwork, and preparing work progress valuation and payment certificate. And the said component ambao call to action anasema, with this academic background and hands-on site experience, I am confidently that I can effectively contribute to the successful implementation and quality delivery of the project within your organization. Kwa hiyo kitu cha kwanza ame demonstrate, yani sasa hapa confidence wanaipima vipi? Wanaipima the way unavyokuwa unaongea, wanaipima the way unavyokuwa una present lile jibu lako. Kweli unaweza ukawa uko competence, lakini confidence inakuwa demonstrated the way ambavyo unakuwa action zako zinavyokuwa zinaonekana kule. Body language yako inakuwa inaonekana vipi, tone ya lile jibu unalokuwa unatoa ina sound vipi. Kwa hiyo hivi vingine vyote vinaweza vikawa viko vizuri. Kwa mfano labda huyu hapa yeye ame demonstrate labda call to action hii hapa inaonekana, lakini pia ame demonstrate kwamba yuko competence kwa sababu anasema competence nikiwa na maana gani? Kwamba academic qualification yake iko sound, lakini pia professional qualification yake iko sound. Akaja akasema pia na experience ambayo anayo, sawa. Kwa hivyo vitu vyote viko vizuri, lakini confidence inapimwa vipi? The way ambavyo atakuwa analijibu hili swali, analijibu kwa namna gani? By the way, kama utakuwa unahitaji kujua unajenga vipi confidence, unaondoa vipi uoga, kuna video mbili nimeziandaa hapa, ziko upande wa kulia juu hapa, unaweza ukazitafuta ukaziangalia. Na kama utatamani kujua unajitambulisha vipi au unajibu vipi swali la introduce us about yourself, pia kuna video nyingine nimeiandaa, angalia, ipo upande wako wa kulia huko, sawa. Hivi ndivyo the way C tatu ambavyo zinafanya nini, zinafanya kazi. Na additional tips, kitu kingine sasa. Kwenye confidence hapa, kitu cha kwanza kabisa, unajengaje confidence? Lazima uhakikishe unafanya mazoezi, lakini ukiwa mle ndani sasa, the way unavyokuwa unayapresent yale majibu yako au the way ambavyo unakuwa una demonstrate confidence yako wakati unajibu yale maswali, kuna additional tips hapa nataka nikupe, ambayo pia awali ilinigharimu mimi kwa sababu nilikuwa sijui. Ndio maana interview yangu ya kwanza ya oral, despite the fact kwamba mtu aliyekuwa ananifuatia kwenye written nilipoacha marks nyingi sana, lakini alichaguliwa yeye na mimi nikaachwa. Additional tips, kitu cha kwanza unachotakiwa kuzingatia ukiwa ndani ya chumba cha mtihani, usiongee haraka haraka, yani try your level best to be calm, lakini pia uongee taratibu ili kugain composure.
ya chumba kile cha usaili unapokuwa mle ndani. Ukiwa unaongea haraka haraka, kitu cha kwanza pia inakupelekea yani hata yani mwenyewe kuto kujua kabisa, yani the way unavyokuwa unayatoa yale majibu yako unashindwa kuyapangilia. Kwa hiyo unakuwa unazungumza, afu hata pia unachokizungumza wakati mwingine unaweza ukawa wewe mwenyewe pia binafsi ufanyaje haukielewi. Kwa hiyo try your level best wakati unazungumza, uwe unaongea taratibu, yani uwe unapoongea slow, kwanza hata yale majibu yako unakuwa unayatafakari, je, hichi ninachosema ni sahihi au sio sahihi hichi, yani unakuwa unajisikia mwenyewe yani kwamba hapa nakosea, hapa haiko hivi. Kwa hiyo try your level best wakati unajibu yale maswali, kwa sababu unapokuwa mle ndani lazima kunakuwa kuna temper kidogo. Kwa hiyo try your level best uwe calm, lakini pia uhakikishe unaongea taratibu taratibu, kujua kabisa kwamba yani hata wewe mwenyewe unapokuwa unajibu yale maswali unakuwa unafanyaje, unajisikia. Kwa hiyo ndio maana nimeandika hapo don't panic. Kwa hiyo ukipanic, ukishakuwa una temper ya juu, unaweza ukawa unaongea haraka haraka, ukawa unajikuta unahisi stammering, yani unapata kigugumizi. Kwa hiyo usijibu yale maswali vizuri. Kwa hiyo try to be calm, lakini pia wakati unajibu jaribu kuzungumza taratibu taratibu. Yani unapokuwa unazungumza taratibu taratibu una gain composure ya ile room. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa unawachukulia tu wale kama watu wa kawaida. Kwa hiyo unawajibu vizuri, yani unawajibu hata kama unawajibu tu vizuri vizuri kwa utulivu. Kitu kingine, epuka kuongea vitu, yani epuka kuongea vitu vingi, yani epuka kuongea vitu vingi ambavyo havihitajiki. Yani epuka sana hilo. Unapokuwa unaongea vitu vingi ambavyo havihitajiki, kitu cha kwanza kama uko confident, unapoongea vitu vingi zaidi ya vile vinavyohitajika, unaweza ukajikuta unatoka nje kabisa unazungumza vitu pigi kabisa, yani ambavyo hata watu wanashindwa wakuelewe yani unazungumza nini. Kwa hiyo jitahidi unapozungumza, ongea vitu ambavyo vinatakiwa kusikika au ambavyo unadhani ni muhimu kusikika, lakini pia vitu ambavyo vinaendana na swali uliloulizwa na vitu ambavyo vinaendana na kazi ulio apply au vinaendana na taasisi ulio apply tu. Usizungumze vitu zaidi ambavyo havihitajiki. Yani kwa mfano kama yule aliniuliza swali la yeye ana fani mbili, lakini kazi aliyoomba ni kazi ya ualimu. Kwa hiyo huwezi ukaja ukazungumza mambo ya electrical installation wakati wewe umeomba tayari kazi ya ualimu, na ualimu wa nini? Wa chemistry and biology. Kwa hiyo hakikisha unazungumza vitu ambavyo vinahusika na vinahitajika, sawa, kwenye maswali ambayo utakuwa umefanyaje, ambayo utakuwa umeulizwa. Kwa hapo nimekupa tips mbili, additional tips mbili. Kitu cha kwanza, jaribu wakati unajibu hayo maswali uwe unajibu kwa sauti ya, yani ujibu kwa taratibu taratibu. Unapojibu taratibu taratibu unakuwa unajisikia mwenyewe kwamba hapa nakosea, hichi sitakiwi kujibu hivi. Lakini pia usiongee zaidi ya vitu ambavyo, yani usiongee vitu visivyohitajika. Wewe ongea tu vitu, yani point ya kusema talk less but be accurate, maana yake zungumza vitu ambavyo vinahitajika, vinahusiana na context ya hapo ambavyo iko kuwepo, kulingana na academic qualification yako, professional qualification, job hiyo ambayo umeapply na maswali pia ambayo utakuwa umefanyaje, umeulizwa. Usitoe detail zaidi ya zisizohusika. Hii yani ukiwa unaongea vitu zaidi ya vile ambavyo havihitajiki, utajikuta unapoteza pointi zile za msingi ambazo ndio ulitakiwa ufanyaje, uzijibu kwenye maswali mengine ambayo yanafanyaje, yanaulizwa. Naamini ndani ya video hii umeenjoy kwa kujua short tips jinsi ya kuyatackle maswali mbalimbali ambayo yanakuwa yanaulizwa kwenye oral job interview. Kama umeenjoy basi hakikisha unatizama video hii hapa. Video hii ya maswali yanayoulizwa kwenye interview, I mean kwenye oral interview itakusaidia kujenga competence and content. Lakini pia uhakikishe unatizama video hii hapa. Hii video inayoonekana kwenye screen, jinsi ya kujenga kujiamini, hii itakusaidia kujenga confidence. Na kuna video nyingine hii hapa, jinsi ya kujitambulisha kwenye usaili wa mahojiano. Hii itakusaidia pia kutengeneza hiyo call to nini, call to action. Ni kuombe sana kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe, lakini pia hakikisha unagonga like kuipush video hii iwafikie watu wengi zaidi ambao na wenyewe wanauhitaji kama wewe. Hii unapogonga subscribe inakuwa inanipa moyo, lakini pia inakuwa inanitia mimi motisha kuendelea kutengeneza video kama hizi zenye kuwasaidia watu kama wewe kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nikutakia wakati mwema. Peace.